Kanisa linafanya kazi zote mbili, linahubiri kiroho na kimwili. Hapa tunaongelea mwili utakuwa katika mazingira mazuri kutokana na rasilimali zilizopo, lakini mwili kuwa kwenye mazingira mazuri, tayari ile kazi ya kitume ya kuweka roho katika mazingira mazuri itapata nafasi ambayo inastahili na kuweza kupiga hatua katika kumjua Mungu na kuwapenda watu, na ndio tunakamilisha ile dira ya lengo la Mungu kutuumba ili kutumia rasilimali zilizopo kutusaidia sisi kukua.
Nipende kuwatia moyo wahasibu, msiogope. Kwa vyote vile lazima kuna mahali fulani lazima tuanzie. Pengine katika kupita pita na hawa wataalamu walipopita wanakuta changamoto mbalimbali lakini ambazo tunazidi kuzifanyia kazi siku kwa siku. Miaka 3 au 4 iliyopita pengine hali haikuwa hivi. Lakini tusiogope kufanya check up. Tusiogope kufanya check up kwa kuogopa tusione ugonjwa. Kwa sababu tusipoona ugonjwa utakufa tu. Afadhali ukafanya check up na ukikuta unaumwa basi unahangaikia matibabu. Ukikuta uko mzima unaimarisha afya ulionayo.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa hii fursa adhimu sana ya kupata mafunzo hasa juu ya mifumo mbalimbali ya malipo, lakini pia namna ya kuweza kuweka ustawi mzuri wa ofisi zetu za fedha na kuhakikisha kwamba mapato tunayoyakusanya yanatumika ipasavyo, lakini pia taarifa za fedha zinawekwa katika mpangilio ulio mzuri, na hii hapa itasaidia sana katika usimamizi, lakini pia matumizi bora ya rasilimali za taasisi, rasilimali za jimbo, na hii hapa itatupelekea sana ukuaji wa taasisi zetu, lakini pia kukuza jimbo letu kwa ujumla. Wito wangu kwa wenzangu ambao tumeshiriki pamoja semina hii, tuende kule kwenye vituo vyetu, kwa sababu wengi ni wakuu wa taasisi, basi tuweze kuwaelimisha, tutoe elimu kwa wale wafanyakazi wenzetu huko vituoni ili waweze kuelewa umuhimu wa matumizi bora, matumizi sahihi, lakini pia njia sahihi za maombi ya fedha ili kuweza kuhakikisha kwamba taasisi zetu zinakuwa hai na zinakuwa bora na zinakuwa vinara na kuepukana na wakati mwingine kesi zisizokuwa na msingi, lakini pia penalties ambazo zinarudisha nyuma maendeleo ya taasisi zetu.
Jimbo Katoliki la Kayanga katika harakati zake za kuongeza uwezo kwa watumishi wake, na si hawa tu wa taasisi za zinazotoa huduma za kijamii, lakini pia hata zinazotoa huduma za kichungaji, lakini pekee ni kuwawezesha watumishi pamoja kwamba wameshakuwa na elimu, lakini kuongeza ujuzi, wanaita capacity building, kuongezea ujuzi ili basi kulingana na mambo yanabadilika kila wakati, na hata kama umetoka vyuoni lakini kuna mambo yanakaa yanabadilika. Kwa mfano katika mifumo ya uandaji wa taarifa kuna kanuni za uandaji zinakaa zinabadilika, standards of accounting zinabadilika. Sasa kama jimbo basi tunakuwa na programu ya kutafuta wataalamu ambao wanaweza wakauisha ama wakaupdate watumishi wetu waweze kufanya kazi vizuri kwa kufuata misingi na kanuni na pengine kuongezea uwezo hivyo ili waweze kufanya kazi vizuri. Matarajio yetu ni kwamba baada ya semina hii kutakuwa na ubora katika utendaji. Kwanza watajiamini, lakini pia kama kumekuwa na makosa madogo madogo ambayo pengine walikuwa wanayachukulia for granted, na tunaamini watakuwa na morali mpya na motisha mpya ya utendaji kazi, na pengine hatutarajii sasa tunapokuja kupita katika harakati zetu za ukaguzi na wanapopita wakaguzi kukuta changamoto pengine ambazo walizikuta mwaka jana. Kama walikuta mwaka jana wakati wa kukagua, mwaka huu wanatarajia wakute zimepungua, na mwaka kesho pia kama basi zitakuwa zimepungua. Lakini tunaamini ndani ya kipindi cha miaka 3 hivi basi tunaweza kuwa tunatembea vizuri kikanuni na kiutaratibu.
Mpaka pia wapate ushirikiano kutoka kwenu. Kwa hiyo tutatoa summary ili kuweza na nyie pia kuelewa kwamba ni vitu gani ambavyo mnatakiwa kuwakumbusha wahasibu, lakini pia kuhakikisha wanavifanya na katika namna gani ili viwe sahihi, lakini pia kuwasaidia pale ambapo wanakuwa wanavitekeleza hasa kwa wafanyakazi wengine. Kwa hiyo Kunakuwa kuna saa nyingine kuna upingamizi fulani, inaweza ikaonekana kwamba ni kitu tu cha mhasibu, lakini wakiwepo pia na wakuu ambao wanauelewa huo au weledi huo, basi itasaidia kuweza kufanya kazi ikawa ni rahisi zaidi kwao.